Usiku wa kuamkia siku ya leo, msanii Zuchu kutokea WCB Wasafi ama Record Label ya WCB Wasafi alikuwa pale Mlimani City ambako alienda kusaini ubalozi na kampuni ya Infinix. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinatarajiwa kutokea pale na kulitokea waandishi wengi sana ambao walihudhuria ile shughuli pamoja na mastaa mbalimbali ambao walihudhuria pale. Miongoni mwa watu wengi ambao walikuwa wamehudhuria pale ni pamoja na Miss Tanzania alikuwepo pale, msanii Hemedi alikuwepo pale ambaye ni Hemedy PhD. Watu wengi sana wamekuwa wakimuita Mwamposa. Kulikuwa na mtu kama Barnaba Classic, msanii huyu hapa naye alikuwepo. Lakini main event ambayo alikuwa anasubiriwa sana, mtu ambaye watu waweze kumtazama alikuwa ni msanii huyo Zuchu kutokea pale Wasafi. Zuchu alikuja late kidogo na alifika mishale ya saa 3 kuelekea saa 4 hivi. Akafika pale red carpet kama unavyojua, kawaida ya waandishi wa habari walifika pale wakaanza kumpiga picha hizi na pale. Kwa namna ambavyo aliingia amevaa nguo nyeusi kama kawaida, vazi fulani hivi ambalo lilichagua mwenyewe kwa usiku. Tulitegemea, watu wengi walitegemea labda Zuchu anaweza kaja labda na Diamond kama tumekuwa tukiona hivi karibuni hapa katikati, imekuwa tukitokea event yoyote unamuona Diamond akiwa na Zuchu ama Zuchu akiwa na Diamond. The same ambavyo vilivyokuwa kule Mwanza ambako walienda kwenye show yao ambayo ilikuwa ni 4. For sure Zuchu alikuwa amependeza sana, ukiangalia alikuwa amesuka, alikuwa amesuka nywele zake ndefu kidogo hivi, jivazi lake fulani hivi jeusi, ameshikilia na simu yake ambayo alikuwa ameenda kusaini ule ubalozi wake katika kampuni ya Infinix. Ukiangalia mwenyewe pale the way ambavyo Zuchu alikuwa ayo kujisnap na kujishebedua kwa namna moja ama nyingine, kama unavyojua wadada bwana, mambo ya red carpet na vitu vingine guys hapo, mwenyewe alikuwa amependeza for sure. Tukaangalia mwenyewe the way ambavyo Zuchu alikuwa so excited yeye mwenyewe, shughuli ilikuwa imepangiliwa vizuri kabisa. Kwa maana ukubwa zaidi tunafahamu bwana, makampuni mengi sana siku hizi yamekuwa yakiinvest sana katika kupromote ama kuingia balozi na wasanii tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri kwa talent ama kwa wakati husika. Unaweza kuangalia Zuchu sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye anafanya poa sana kwa kazi ambayo amekuwa akiifanya, na Zuchu ni miongoni mwa watu ambao kwa sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye mziki wake. Namba zake nyingi sana kule YouTube, kwenye mashows mengi sana amekuwa akienda, amekuwa akitajwa kwenye nomination nyingi sana katika tuzo tofauti tofauti. Tumeona kule Nigeria juzi ametajwa kule akiwa na msanii Harmonize na Diamond. Juzi Kenya ametajwa tena pia kama msanii bora wa kike, msanii bora East Africa. So ni msanii ambaye ana deserve kuingia katika uambassador na makampuni tofauti tofauti. Ukiangalia Zuchu baada ya kutoka pale red carpet akaingia tena sehemu nyingine, kwa ameandaliwa kiti chake cha kifalme fulani hivi ama cha kimalikia kwa sababu ni mtoto wa kike. Akaenda pale akakaa nini kama kawaida mtoto wa kike, akaanza kujishebedua na kufanya vitu vingine kaiza hapo. Akiwa ameshikilia simu yake ambayo alikuwa anaenda kuingia nayo ubalozi ama kwenda kulaunch rasmi ile shughuli yenyewe ambayo alikuwa tayari ameshaingia ubia nayo. Tukaangalia Zuchu alivyotoka eneo lile pale akasogea ndani kwa maana sehemu husika ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya shughuli nzima ili iweze kufanyika. Mimi nataka nikuache utazame kila ambacho Zuchu alikuwa anakifanya pale, ambavyo alifanya vitu vingi sana baada ya kuingia ukumbini, matukio mengi sana ambayo yaliweza kutokea. Jina langu ni Vgalaxy 96.
She stay?
Mimi nikuache utazame kila ambacho alienda kukifanya Zuchu pale Mlimani City.
Karibu sana Zuchu. Ladies and gentlemen, Zuchu.
Habari zenu mabibi na mabwana. Jamani, hatuna sauti. Habari zenu mabibi na mabwana. Thank you so much. Nasimama hapa mbele yenu, naitwa Zuchu, msanii kutoka WCB Wasafi Label. Also, you can call me Chuchu, but right now I'm standing here as a brand ambassador of Infinix Note 12 VIP. Naomba kwa maneno machache, tunaona watu wa technical washakuja, washaambia device wafanya kazi. Cheche, Ami, Cheche, Wazanzibari oye, tuko hapa, tuko nao sana, kuanzia kwenye urais, wa ambassador, wa influencer, we are not living. So niko hapa kuwapa experience yangu ndogo kwa kipindi hiki cha muda mchache niliotumia hii simu ya Infinix Note 12 VIP. The first thing kama msichana, kitu cha kwanza nilipokuwa hii simu nimejaribu ni kamera. Hii simu sio mchochole. Zanzibar tunasema sio mchochole, sio kinyonge.
We're going to 6 million. We're going to 10 million.
All right, and here we go. Eric is coming up with the product unboxed, completely unboxed. Please hold that. Na kumbuka usiku wa leo, nne ya hizi, nne, four of these are gonna come your way. As long as you got your card na uliandika number. And Eric, usisahau kwamba Miss Tanzania walipita tu ki VIP. So we've got to give them a certain number. Au hivi tutaangalia the last number was what, na wao wanaweza kubahatika pia vile vile. Ladies and gentlemen, our brand ambassador for the Infinix Note 12 VIP. Welcome to your seat. Well deserved. We want to see that again, Eric. Let's play that once again.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!